Mgogoro wa ardhi kati ya wakazi wa kijiji cha Kabage na Kikundi uliodumu kwa zaidi ya miaka 9 umepatiwa ufumbuzi baada ya mkuu wa wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi Salehe Mhando kukutanisha pande zote mbili na kuamuru eneo lenye zaidi ya ekari 500 lirudishwe kwenye serikali ya kijiji cha Kabage ili wananchi waendelee na kilimo. Akizungumza na wakazi wa vijiji hivyo wakati wa mkutano wa hadhara, Mhando amesema kuwa amechukua hatua ya kurudisha ardhi hiyo baada ya kupitia nyaraka na kubaini hakukuwepo na makubaliano ya uuzwaji wa ardhi hiyo kati ya kijiji cha Kikundi na Nguvu Kazi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolfu Mbata kutoka mkoani Katavi.
Ni mgogoro wa ardhi uliodumu takriban miaka 9 katika kijiji cha Kabage, kata ya Sibwesa, kati ya mwekezaji Ramadhani Kasonso pamoja na kikundi cha Nguvu Kazi na kupelekea mapigano yaliyosababisha vifo vya watu 6 na kuchomwa moto kwa trekta mnamo mwaka 2013.
Hii kitu si mnajua jamani, imekosti mahela mengi sana. Kuna trekta hapo imepotea, sijui iko wapi. Kuna watu wamepoteza maisha hapo. Hivi ni vitu ambavyo sasa serikali inatakiwa ikae kuangalia hao watu waliokufa, kuangalia hii trekta iliyochomwa na sasa imeenda wapi, kwa sababu ile trekta tuikabidhi serikali ya kijiji. Naomba hilo mlitambue. Tulisaini kwenye kitabu cha kijiji wakati kikabidhiwa ile trekta.
Maamuzi ya mkuu wa wilaya yakatolewa katika mkutano wa hadhara mbele ya mwekezaji huyo.
Tunalimaliza hili asije wakajitokeza wajanja wengine, wajue kabisa kwamba safari hawaponi. Hatuna mchechi, watu wachache kwa tamaa zao kufanya ufisadi wa ardhi kwenye wilaya ya Tanganyika. Kabage oye! Kwa hiyo hata humu kama kutajitokeza madalali wameshajua kule eneo lipo wakaanza kufanya udalali, tukikukamata wewe, kama una eneo unataka njoo serikalini omba. Na mwenyekiti, tunaomba msimamie sana taratibu za watu kupata ardhi.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kabage Kurwa Nkwabi anasema tatizo limesababishwa na Kasonso mwenyewe.
Sema simpendi kwa sababu ya matendo. Kama ulivyosema mkuu wa wilaya, hapa hapa tuko kigezo hiki. Mpaka ameniambia nisimame gari lilipochomewa trekta. Ni yeye mwenyewe alisababisha.
Nje ya mkutano nazungumza na Ramadhani Kasonso, katibu wa kikundi cha Nguvu Kazi, na wenzake hawalizishwi na maamuzi hayo.
Sijawahi kupata kuona chombo chochote chenye uwezo wa kuingilia maamuzi ya mahakama, na maamuzi ya mahakama yajadiliwi nje ya mahakama. Kwa hivyo tunarudisha mahakamani kwa kupata maamuzi zaidi. Hayo ndio maelezo yangu.
Serikali ya mmenko wa nyumbani wengenipa na mimi wakasema kiasi hiki kichukuliwe hivi na hiki kiasi basi kikatiwe angalau nusu kwa nusu, kwa sababu pesa tumetoa.
Basi ateue na wale waliokuwa kwenye kikundi wapewe shamba. Tumeshapoteza pesa zetu nyingi, tulishalima na tumeshakaa mle, tujadiliwe na sisi tuweke katika sehemu ile.
Je, wananchi wa Kabage wamepokeaje kurudishwa kwa ardhi hiyo?
Maamuzi ya mkuu wa wilaya tumefurahi sana, kwanza ule ujio wake kutukumbuka kwamba na sisi huku kijijini tupo. Tulikuwa tumenyanyasika. Mashamba ukilima unakuwa na hofu, sijui nitavuna, sijui sitavuna, sijui nitanyang'anywa.
Maamuzi ya mkuu wa wilaya yametolewa ni sahihi kabisa, kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana na kijiji.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.